Zaidi ya vijana 300 na kina mama kutoka Frere Town, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, walipata fursa ya kuhamasika juu ya umuhimu wa amani kwenye kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi. Kongamano hilo lililoandaliwa na shirika la Engage Jamii Initiatives pamoja na ubalozi wa Marekani lilipeana hamasa kwa kina mama kuwa mstari wa mbele katika kuwania nyadhifa za uongozi.
Kina mama tumetengwa, tumebakia nyuma. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kuhamasisha kina mama kwa sababu hii Engage Jamii na shirika la kutoka Amerika limesimama na sisi kihima. Kina mama tusibaki nyuma, kina mama tuwe na muongozo kwa haya mambo ya siasa, mambo ya kila kitu.
Wakati huo huo, Bi Pamba Juma alichukua fursa hiyo kuashiria changamoto wanazozipata akina mama pindi tu wanapoashiria kuwania nyadhifa ya uongozi.
Kulikuwa na challenges tofauti tofauti kwa sababu nilikuwa niko na wanaume watano katika chama moja na nilikuwa mwanamke peke yangu. So challenges zenye zilikuwa hapo, kwanza nilikuwa wale wanaume wamenitishia. Mwanzo unaambiwa utarepiwa, unaambiwa you have to step down kwa sababu zao wenyewe wanazijua zaidi. Nilikuwa na fear kwa sababu mwanzo mume wangu alikuwa mbali, alafu wale venye walikuwa wananitishia inazidi kila kukicha. Nimefanya kazi na Engage Jamii for like 2 years kwa mambo na hii community yetu, parenting and all that. Na saizi kwa vile wanashughulika mambo na politics na wanawake, ni kukuza wanawake, ningesema ili shirika lingezidi kuja hivi hivi mashinani kufundisha wanawake wengine ambao wanataka kuwania viti tofauti.
Kwa upande mwingine, vijana wameonywa dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuzua vurugu ama kujihusisha na visa vya utovu wa nidhamu, kwani ndio tegemeo wa taifa hili.
I want to tell my fellow youths that it's high time right now we look at the bigger picture. The future needs us as Kisauni youth leaders, inatuhitaji na lazima tushikane pamoja tuangalie vitu ambavyo ni bora ambavyo vitatusongeza mbele.
Kisauni na Likoni imekuwa kati ya maeneo hatari zaidi kiusalama kabla na hata baada ya uchaguzi. Ubalozi wa Marekani umekuwa bega kwa bega kufadhili harakati za kujenga utengamano kwenye jamii tunapoelekea msimu wa uchaguzi. Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.